Okay, very good. So hiyo nyumba utakuwa unalipa shilingi ngapi? How much is she going to be paying?
Well, I'll have to discount the 1 million and then I'll work out the figures, but it will be around 10,000.
On average?
On average, because you paid a deposit of a million.
Mm.
Kutoka
So anyway, the other people here will be paying about 16,000.
60,000.
So 16,000 for this property.
Yes. Yes.
Ordinarily, in this area of Nakuru, this would be double that.
This would triple that. Two bedroom here is about 35, 40.
Oh yeah, they were being told 35,000
Malu. Yes. Yes.
Next door.
just across.
Next door.
Yes.
Rent is 35,000 in this area.
And that is rent.
And that is rent.
Not to all.
Not mortgage.
Not to all.
Not to all.
Yes.
Sasa unajua vile tumewezesha hii kupunguza gharama ya Wakenya kupata manyumba. Number one, tumesema ardhi itatolewa na serikali. Tunapunguza gharama ya nyumba. Ya pili, hapa mortgage ya hapa ungekuwa unalipa 20%. Sasa wewe utalipa 6%.
6%. Nzuri hiyo, asante.
Unasikia? Ndio hiyo bei unaona inateremka kutoka 35,000 mpaka chini ya 15. Tunaelewana? Na hiyo ndio mpango yetu ya kuhakikisha kwamba Kenya inabadilika, Wakenya wanapata mahali ya kuishi, tunaondoa slums, na pia si uliona vijana walikuwa wanafanya kazi hapa dunia mzima?
Hapa ni wengi,
Eh?
3,500 workers, directly, indirectly.
Here.
Yes, on this side only, 3,500.
So hapa sasa kwa hii mjengo wewe umepata nyumba, vijana 3,500 wamepata kazi. Tumepunguzia gharama ya ku own the house. Na pia si unajua hii sehemu ilikuwa karibu kama slum. Saa hii ni kama estate yoyote hata kule Nairobi inakaa tu namna hii.
Smart kabisa.
So tumeshukuru sana mama.
Asante,
Na pongezi. Na tumefurahi sana kuja mpaka kwako. Asante kwa kutukaribisha.
As the Minister for Lands and Housing, I want to confirm to you that the journey to do this housing project is on course. Your Excellency, asante sana kwa sababu mwaka huu umeonyesha serikali yote nguvu ya serikali kwa hii kazi ya ujenzi wa nyumba. Your Excellency, you have given us huge support. 600 units are here, Your Excellency. 1 bedroom, 1.5 million, 2 bedroom, 2 million shillings, 3 million, and then bedroom tatu ni 4 million. Your Excellency, kazi ya kujenga manyumba imesaidia the last 2 years vijana 3,000 hapa. Masaiti yako yote ya kazi ya housing, Your Excellency, tumekupatia rekodi na ninajua utatangazia wananchi.
Vile niliwaahidi katika uchaguzi ya kwamba hii sehemu ndio itakuwa industrial city ya Kenya. Ndio sababu tumeanza mpango ya kuhakikisha kwamba kuna kampuni ambazo zinakuja hapa kuanza biashara, kuweka investment. Hapa vile vile tutakuwa na kampuni ambayo itakuwa ina manufacture e-vehicles. Yaani ile gari inatumia stima, haitumii mafuta. Wanakuja kuanza kujenga hapa. Hapa tutakuwa na kampuni ambayo nitapatia certificate leo ya kutengeneza mambo ya glass. Tutakuwa na kampuni hapa ambayo itatengeneza mambo ya kutumia flowers. Tuko na kampuni ingine hapa ambayo tunakuja kuanzisha ya logistics. Wakati tulitangaza kandarasi mwaka uliopita, tumepata kampuni 6 mpya ambazo zinakuja hapa. Nitapatiana certificate yao leo. Hizo kampuni 6 wataegeza hapa karibu bilioni 30 na kuajiri watu zaidi ya 3,000 kwa sasa kwa sehemu hii. So nyinyi wananchi wa hapa Nakuru, wananchi wa Narok, wananchi wa sehemu hii, mjipange, hapa ndio nyinyi mtakuwa mstari ya mbele kufanya kazi. Niliwaeleza ya kwamba hii Special Economic Zone ya Naivasha tutaifanya iwe industrial city ya Kenya. Tayari maji iko katika sehemu hii. We have finished the water program ambayo itapatia maji wale watu wote watakaoishi na kufanya kazi na viwanda ambazo zitajengwa katika sehemu hii. Leo tumekuja kuanzisha ile ya muhimu zaidi, na hiyo ni stima. Hii station ambaye tumeweka pesa ya serikali milioni 700 kuunganisha stima kwa Special Economic Zone hii ambayo itakuwa industrial city ya Kenya hapa Naivasha. Hii umeme sasa ndio itafanya yale makampuni yote ambayo tayari tumepangana na wao ili waweze kuanza kazi katika sehemu hii. Mimi nimefurahi sana, pongezi kwa Kenya Power, pongezi kwa wizara ambayo inahusika na mambo ya energy kwamba hii station sasa tumekamilisha na tumekubaliana na wao ya kwamba lazima kuwe na reliable, affordable, accessible power in this place. Wamenihakikishia kwamba kutakuwa na line tatu ambayo itasupply umeme ama stima hapa. Moja ikikuwa na kasoro, hiyo ingine itafanya kazi. Hiyo pia ikipata na matatizo, hiyo ingine itafanya kazi. So hapa hatutakuwa na blackout at any one time. Hapa we will have reliable power.